Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze bwana mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Diamond Platnumz, Chibude Chibudenga, Simba kutoka mbuga Tandale, mnyama huyu au sio?
Ya mnyama kutoka mbuga ya Tandale au Baba Nila ni baba nani?
Ya Tandale.
Baba Tifa, Baba NJ, Baba nani tena?
Baba Tifa. Dylan.
Dylan, Baba nani tena?
Oh, wa mwisho.
Suzi. Sasa mambo ni mengi sana ise.
Eti Baba Suzi. Suzi ndo waje.
Amna yule. Atoka mtoto mwingine wa nje.
Okay.
Diamond mwenyewe bana anaendelea japokuwa watu wanasema kwenye BET nimeanza kupita, nimepita kwenye page tofauti tofauti, wana kama vile kumzomea, wanaposti picha ya Diamond, wanaposti picha ya Diamond alafu anaandika pale chini BET, alafu anaweka emoji za kucheka watu.
Wanamzomea nini tena?
Lakini ni kwamba Simba bana huwa atambui.
Kumbe watu ni wajinga hivi.
Watu ni wajinga kwa sababu kwenye nomination hayumo na
Kwa kumbe sasa hivi wanafanya kazi ya kumpost alafu hapo anacheka kwamba ametemwa na BET.
wanaposti alafu wanaandika BET alafu wanacheka. Wanacheka lakini ametemwa na BET.
By the way ni kwamba kuna tuzo bwana za BET zinatoka tarehe 28 mwezi wa 6 mwezi huu mwaka 2020.
Yeah.
Sasa tunafahamu kwamba zile tuzo aga ni kubwa duniani, kubwa sana.
Sana sana.
Kubwa mno, na ni moja kati ya sifa kubwa endapo msanii ukitajwa kule. Sasa kidogo bwana, sasa hivi hapa East Africa ni changamoto, hatujapata msanii yoyote ambaye kaenda kule.
Yeah.
Tumemwona Innoss'B tu ndo kutoka Congo, wakina Burna Boy kutoka Nigeria, lakini hapa East Africa kidogo kwa mwaka huu tumekosa bwana.
Hatujapata kweli of course.
Sasa watu wanamcheka Mondi
Watu wanaona Diamond bana hajashiriki kwenye BET kwa maana kama vile kaishiwa. Lakini Diamond huwa haishiwi, ni kubwa wapi?
kwamba wewe mkubwa mkubwa wapi sasa?
Mbona haonekani kwenye tuzo? Umeona? Lakini kifupi tu ni kwamba hizo BET bana huwa zinaangalia na mwaka huo, mwaka huo ulikuwaje? Unajua mwaka jana ukiangalia Diamond ngoma alizotoa zikatembea sana ni ile remix Yope ambao alishirikishwa na Ino.
Yope remix of course.
Sasa alafu Ino ndo katajwa kwenye nini? Kwenye zile tuzo.
Kwenye zile tuzo.
Kwa hiyo tunamaanisha kwamba endapo sasa Diamond angekuwa ule wimbo ni wa kwake, huenda angetajwa akaenda kushiriki kwenye tuzo hizo.
Ni wakuwa kangetajwa yeye. Lakini watu ni wajinga bwana.
Lakini ndio hivyo asili, unajua hashtag zinaanza kuonekana.
Kwa wao mcheki Harmonize wanamcheka Mondi.
Wanamcheka Diamond kwa sababu si ndo msanii mkubwa hapa Tanzania, East Africa kwa ujumla. Bana
Lakini hiyo sasa inatuthibitishia kwamba watu wanamuogopa Mondi.
sana wanamuogopa sana. Lakini sasa bado Diamond sasa baada licha ya kuwa kwamba hajaonekana kwenye tuzo za BET, leo tena BBC wanakuja na kitu kipya.
Nakuja kitu kipya kabisa.
Yeah, kuhusiana
Manake ni kwamba Diamond sasa amepata mbadala. Kwamba nyie bwana nendeni BET, mimi natamba BBC.
yeah, okay.
Na kama tunavyojua kwamba BBC bwana, BBC hizi zipo mbili, zina peji mbili za Instagram kule.
Yeah, BBC. Yeah.
Kuna BBC News Africa na BBC News World.
Worldwide, si ndio?
Manake kuna BBC ambayo inadili na mambo ya Kiafrika tu na BBC ambayo inadili na dunia nzima.
Okay. Okay, na BBC Swahili.
Unaona? Na BBC Swahili. BBC Swahili maana yake yote iko kwenye BBC News Africa.
Yeah, okay.
Unaona? Sasa Diamond Platnumz bwana ameweza kutajwa pote pawili.
Okay.
Ameweza kutajwa na BBC News Africa na ameweza kutajwa na BBC News World.
Yeah.
Unaona?
Okay.
Sasa kitu ni nini? Ni kwamba tunafahamu bwana, siku za hivi karibuni Diamond Platnumz Simba kutoka mbuga Tandale amejichukulia kinyang'anyiro cha kuwa mtu wa kwanza hapa Afrika au nchi ambazo zipo kusini mwa jangwa la Sahara kuweza kufikisha 1 million, 1 billion views, au sio?
Yeah. 1 billion. Yeah, ilifikisha 1 billion views na sasa hivi imeshazidi sasa kwenye 1 billion, ila kipindi kile ilikuwa asiwe anaelekea anakaribia kufikisha na milioni zake, yani kama milioni 8 hivi, milioni 7, milioni 8 9. Unaona maana yake ni mtu ameshapiga hatua. Sasa hawa BBC News Africa wameweza wenyewe hii bana, hii taarifa ni ya zamani kidogo na tulikuwa tumeshawaletea.
Yeah.
Sasa tunashangaa mbona BBC ndo wameshtuka.
BBC wenyewe ndo wamepata leo.
BBC ili ni shirika la utangazaji la nchini Uingereza, inaitwa British Broadcasting, si ndio hivyo? Hawa ndo ni shirika la utangazaji la Uingereza. Sasa hawa ndo wamekuja, si ndo wameshtuka, si ndo wameona taarifa sasa hivi, umeona? Lakini na wao wajaribu kumpongeza Diamond kwa kile alichokifanya kufikisha views 1 billion, si ndio hivyo?
Yeah.
Na wameandika baadhi ya maneno, wameandika kwamba Diamond Platnumz
Kama hapa hivi naona hii ni BBC News Africa.
ya Afrika,
Wenyewe wameweza kuandika kwamba Diamond Platnumz bwana amekuwa msanii ambaye yupo katika nchi ambazo ziko katika kusini mwa jangwa la Sahara hapa Afrika na kuweza kufikisha 1 billion views kwenye YouTube.
msanii wa kwanza kusini mwa jangwa la Sahara.
So wanaendelea kwa kusema kwamba nini siri yake na unaweza kumlinganisha vipi na wasanii wengine ambao wapo Afrika au mastaa wengine ambao wapo Afrika.
Kwa wanauliza kwamba nini siri ya mafanikio kwake kufanikiwa, na unamkompeaje na mlinganishaje na wasanii wengine kutoka Afrika?
Lakini Billboard alishatuambia. Yeah.
Lakini Billboard wanamjibu hilo swali BBC kwa kumwambia kwamba yeye ana mbinu zake ambazo anazitumia YouTube
Na Billboard waliwaambia duniani kote wamuige jamaa.
kwamba wamuige jamaa. Kwa wale watu ambao wanatamani kufika mbali sana kwenye mtandao wa YouTube, lazima watumie mbinu anazozitumia Diamond. Diamond ni kwamba ni mtu anaweza kaposti ngoma yake moja ya Jeje akaiposti katika category 5 au 10.
Yeah.
Yaani katika kipengele, yani wimbo mmoja anaposti katika category tofauti tofauti.
Labda anatoa wimbo mmoja wa Jeje, anatoa animation ya Jeje, anatoa show ya Jeje, anatoa lyrics ya Jeje, anatoa dance challenge ya Jeje, anatoa sijui ni nini ya Jeje, anatoa audio ya Jeje, yani hivyo yani.
Yeah. Okay. Vitu vingi sana. Hadi ana video yenyewe inakuja na kuwa na behind of the scene ya Jeje.
Ya Jeje tena.
Sasa manake ni mtu ambaye anatumia strategy nyingi sana kufikisha views wengi, ndio maana hii ni siri ambayo swali linaenda kujibiwa na limejibiwa na Billboard.
Kweli. Yeah.
Kwa BBC News Africa mnaweza mkaenda kwenye page ya Billboard mkasoma jinsi mkajua siri ya urembo ya Diamond, ni kwa nini yeye anafanikiwa kuliko mastaa wengine na kwa nini tunamlinganishaje na mastaa wengine.
Mkajua siri ya urembo. Kweli.
Mastaa wengine amewazidi mbali sana, maana mastaa ambao walikuwa wanaomfuata kwa nyuma ni P Square, P Square akiwa na milioni 800 almost karibia 80 kitu hivi. Alafu yeye akiwa na bilioni 1 na wengine wanaofuatia ni wakina Davido akiwa na milioni kama 600. Kwa maana yake mastaa wengi amewazidi sana mbali.
Kweli. Katangulia sana jamaa.
Kwa BBC bana wamemappreciate Diamond na waweza
Na naona pia hii hapa hivi ilikuwa ni BBC News Africa. Naona hapa kuna BBC News World.
okay.
BBC ambayo inawakilisha dunia nzima. Wenyewe wameweza kumpost Diamond na kusema kwamba Diamond Platnumz and Africans most popular YouTube stars.
Yeah.
Unaona hawa ni BBC News World. Kwa hiyo maana yake ni kwamba jamaa wame appreciate.
Wamemkubali jamaa na kile anachokifanya ndo kile. Alafu picha aliyoiweka hiyo picha ni ile siku ile wanamsurprise manager wake Babu Tale na baadhi ya wafanyakazi akiwa alipokuwa anatoka kuoga, alafu anakuja wamemsurprise na ile cake yake imeandikwa 1 billion views, alafu ameweka logo ya YouTube.
Keki ya.
Ndo na yeye hiyo picha BBC wamepiga hiyo picha wakawa wameweka pale, wameweka juu. Kwa hiyo picha unayoiona hapo hivi ya Diamond akiwa mkono mzito kama tenki la maji, ni hiyo siku anapewa, wamekuja kumletea.
Jamaa kajaza.
Siku hizi amejaa bana. Siku hizi amejaa yani.
Anapiga chuma balaa.
Hana mke, anafikia yani sasa anapiga mazoezi ya nini jamaa? Utakuwa aache tu kupiga mazoezi sababu utakuwa mke kupiga mazoezi. Kuna wale wanawake kama uniwezi mimi, unajua unatakiwa utembee gym kwanza. Piga mazoezi, siku ukikutana naye umnyoshe kweli. Sasa Mondi anapiga zoezi afu analala peke yake. Si ndio kwamba ile Harmonize sometime unaboreka quarantine na nuna nacheka.
Karantini.
Vitu kama vile ni hatari sana. Kwa hiyo bana Mondi bana hongera kwake, BBC wamemappreciate ya kwa Uingereza sasa hivi kule.
I see. Yeah.
Alafu unajua BBC kule bana Diamond anamkubali sana.
Yeah.
Tukichukua One Extra kipindi ambacho kiko BBC Radio kutoka Uingereza, ngoma yake inafanya vizuri sana.
Ah, kweli kweli kweli. Kweli kweli. Walisema takriban wiki 3 mfululizo.
Unajua ni wiki 3 mfululizo wimbo wa Karantini ni wimbo namba 1.
I see.
Umeona? Kwa ile BBC One ikiwa na kipindi kikiwa na chini ya DJ Edu. Yule jamaa anakubali sana ngoma ya Karantini.
Anamkubali sana nani Diamond.
Na watu ya BBC One Extra inaitwa One Extra BBC Radio, wanasikiza sana wimbo, wanaochagua sana wimbo ya Diamond ya Karantini. Ya kwa ni hatari sana sasa.
Lakini ule wimbo sio wa kwake bwana. Mbona watu mnapenda kumpatia?
Ule wimbo ni wa WCB, lakini mtu aliyebeba ule wimbo piga wagaragaza ukiamka ule wimbo wa Karantini wa nani? Wa Diamond. Unaona? Yaani hata kama ni wa kwao, wimbo wa wewe jiulize wimbo tu wa Inox, Yope Remix, mtu anajua ni wa Diamond. Unaona?
Wimbo ambao umetoa Innoss'B.
Ule wa Yope Remix mtu anakuambia ni wa Diamond. Diamond ametoa wimbo, yaani watu hawaelewagi yani.
Diamond kamshirikisha Innoss'B.
Akamshirikisha.
Wakati ndo kashirikishwa.
Wakati ndo kaitwa. Alafu kija kuangalia Diamond wimbo wote ukija ukimshirikisha huwa anakamia show, anajifanya wimbo ni wa kwake, anakuzidi hadi wewe.
Yeah.
Waulize na Vikenzo. Ile na Vikenzo, ya, ni na Vikenzo wale, ya, na Vikenzo.
Na vikanzo gani?
Na Vikenzo wale na nili Aika na nili na Ri.
Ngoma gani hiyo?
Ile ngoma ambayo amemshirikisha Diamond, Diamond akaja akawafunika mle, afu ikaonekana ngoma ni ya kwake.
Amewafunika?
Ni hatari sana.
Hamna bwana, wote ambao wameimba sawa.
Walifunikwa mle, wasio hata nani Aika yeye mwenyewe anazitisha kwamba Diamond bana alitusaidia vitu vingi sana, yani anaisha kwamba director anatuambia fanyeni hivi hapo tufanye kina hiki. Kwa Diamond katusaidia sehemu kubwa sana. Wimbo kama wa kwake jamani, vimba yani.
Kwa hiyo jamaa alianza na kuelekeza tena.
Ya yeye mwenyewe ndio kwa yule, kwa sababu ile verse ya yule mwanamke maumivu na ugulia mwibu kizama napata, alitunga Diamond mwenyewe, Simba mwenyewe ya mtaalam fundi.
Alimtungia.
Kwa Diamond bana ni moto.
Wakotea mbali. Sasa hivi naona yuko jamaa studio.
Sasa hivi ni studio tu.
Mizuka kama yote. Naona kuna picha hivi anainua mikono nini?
Aya, ameshatunga nyimbo 86,000. Watu ambao kama hujui Diamond anakuja kuvunja YouTube. Harmonize kesho atoa nyimbo 3. Alafu kinachofuata ni Diamond atakuja atoe nyimbo 50 siku moja. Watu watachanganyikiwa.
Bwana jamani, huyu ni shabiki wa Mondi, so sometimes anakuwa anampamba kwa maneno ambayo sio ya kweli. Weka maoni yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.